Nini?
Sasa sikia. Mkiwa nimemwacha ndani kwako anaangalia TV. Kwa hiyo hapa pita moja kwa moja nenda ndani kwangu kama unanyata. Taratibu. Maana sije yakatoka mambo yakawa mengi.
Okay. Haya.
Hey, babe. Ah. Hey, umejua ni surprise zako zingine.
Umeona eh? Ndio ni surprise hiyo.
Nilikuwa nimekumisi. Kwani hujaniambia kama unakuja?
Yeah, nilikuwa nakuja mara gari imeharibika njiani, nikaona safari yenyewe shilingi ya nuksi. Wacha tu nitasafiri kesho.
Afadhali. Yaani bora nilikuwa nipo mpweke, nilikuwa nasema Mwenyezi Mungu, Mungu kasikia kilio chake. Nimefurahi, karibu sana.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Fresh.
Hey, Diva. Mambo?
Safi.
Mambo.
Safi, naona wapenda nao mmekutana.
Ndio, kanifanyia surprise mume wangu, nilijua ameniambia.
Diva. Mambo.
Safi.
Diva.
Haya, wasalimieni Kigoma. Bwana we, kacheze na mume.
Nimefikia pazuri, njoo.
Mimi ndani kwangu bwana, saizi yenyewe bado mapema.
Njoo, nimefikia pazuri ba.
Bibi we, nenda kabebike bwana we. Bibi kasharudi na shida na mimi. Baadaye.
Bwana Diva. Nikakutana na yule ex wangu ninayekwambia
Hebu kwanza tuachane na swala ya chips umeagiza wapi?
kwa Mpemba.
Nilikuwa na njaa. Acha.
Kwa Mpemba.
Nilikuwa na njaa naona zinashuka.
Sikiliza. Nikakutana na yule ex wangu.
Ex gani tena?
Yule ex wangu nilikuwa naye kabla sijaolewa na Shani.
We.
Nimefurahi sana. Unajua kwa nini? Yaani anajua kutreat, yaani anajua kutreat msichana.
Wacha.
Yaani nimekaa naye nimejisikia kama yaani nikajiona msichana kweli.
Kwa hiyo unaenda naye.
Alinitoa jina.
Jamani, mimi niko humu humu ndani. Haya mambo siyajui. Mambo yamefanyika lini kwanza?
Yako juzi tu.
Shoga yangu mbaya, mpaka kwenda kwa ex, mpaka kuonana, mpaka kukubaliana. Mie nipo humu hata kusema udugu, nije nikupe aliyojiri.
Subiri.
Sio vizuri.
Nimefurahi. Yaani anajua kuhandle, yaani nimejisikia yani kama nimefanyiwa kitu ambacho sijafanyiwa muda mrefu.
We. Wewe tena huyo.
Basi kwa Shani ni busy tu muda wote. Kwa hiyo nimejisikia raha, hata simfanyia kwa amezidi kuwa mzuri. Sijafanyiwa hivyo muda mrefu Diva.
Yaani hayo maneno yanakutoka wewe, yanakutoka mtu mwingine.
Mimi. Yaani nimejisikia raha kweli. Yaani nimefanywa kama malkia. Sana kwa nimeenjoy.
Wacha. Ukasahau kwamba wewe mke wa Shani. Mbona una balaa mtoto wewe?
Ah.
Ndio mtu kuna Shani kwa babani ingekuwaje?
Yeye kwake hayaoni.
Lakini hilo nao neno.
Yeye kwake hayaoni.
Kwenda uniambia ex kama nafasi anayo. Ya jana huzunisha.
Ninavyoona sijui kwa kweli. Mungu ndo anayejua, ila ndio nitakwambia nimekutana na ex wangu. Yaani kwanza amezidi kuwa mzuri.
Sasa ex huyo sijaelewa. Ex huyo ulikuwa naye kabla ya Shani au baada ya Shani mkaachana?
Yaani huyo alikuwa ni mtu wangu. Lakini katika mambo maisha tunajua Shani ndo aliwahi kutoa posa nyumbani. Lakini maisha tunajua tena.
Kwa hiyo ngoja dada.
Shani
Kwa alikuwa kabla ya bwana Shani. Wewe huyu.
Kweli.
Siku zote una jambo limekukaa rohoni, unapita linakuning'inia mama kama mananilia mbuzi, kumbe usemi shoga yangu.
Jamani, ndio maana nimekwambia Diva. Kwa nikaona nije kwa mzee Shani.
Mama.
Lakini nimekutana naye.
Watoto mna balaa, watoto mna hatari. Mama mwisho wa siku mnataka kufahamia minazi msioiweza. Mtoto una balaa, mtu akikuona kama mpole hivi. Kumbe lako rohoni limekaa hapa.
Sasa Shani hata hana muda na mimi.
Yaani anitreat hata vizuri. Kwa hiyo ni
Ndugu yangu, wenyewe wanasema mapenzi hayashauriki. We mkubwa na una akili zako timamu. Pita njia unayoiona sahihi. Maana nisije nikasema oh, muache kesho na kesho kutwa diva ulinibania. Na unaweza
yaani wewe hatujawahi kuongea usimalize hujanisema.
Mimi mtu wa kuongea ukweli na uwazi shoga. Kwenye uongo nasema, kwenye ukweli nasema.
Kwanza wewe mwenyewe bwana wako yuko wapi? Maana siku nakuona tu.
Mimi nipo single bibi, hebu niache.
Kushauri watu. Kwa ndio hivyo.
Pata hitaji la moyo wako ndugu yangu. Usawa huu watu wanataka pesa na kuridhishwa vile vile. Sio unanipa pesa afu niridhishi wewe kuweza.
Bwana Shani yeye kamwaga ugali na mwaga mboga.
Kila mtu apite njia yake. Kwani kitu gani? Shilingi ngapi hasa inayokutisha?
Halo.
Halo mke.
Hey, mume wangu.
Habari mamaji?
Safi, umefika salama?
Mimi nimefika salama kabisa Morogoro, baridi kweli kweli.
Jamani, nimeshakumisi.
Unishindi mimi. Yaani hapa sasa hawa watu nimekwenda kule, inaonekana hapa inaonekana kama wiki nzima nitakuwepo.
He, wiki nzima utakuwa Morogoro?
Leo wiki nzima nitakuwa Morogoro. Lakini anyway, nilikuwa nataka nikupigia tu nikujulishe kwamba nimeshafika. Kwa hiyo nitangoja kwanza nifanye logistics hapa, alafu then nitakupigia tena baadaye mke wangu, sawa?
Sawa, kwa hiyo baby wiki moja kweli?
Sijui nitakujulisha baadaye, usijali mpenzi wangu. Sawa mama?
Haya, take care.
Okay, you too then. Bye.
Bye, I love you.
I love you too.
Ujue kitu. Jana umejifelisha.
Mimi nimejifelisha nimefanya nini?
Umepanga mpango umeenda kukutana na mkeo pale umejitia kwenye nyumba kwako. Sasa leo unaingia utani kama ninja.
Sasa nimejifelisha. Wewe unaona mimi naweza nikajifelisha kwenda kubandua na nikolo kiasi hicho kweli?
Nisikilize, vaa bwana haraka haraka. Sikiliza bwana wewe, usije kakutokea. Vaa ile haraka.
Baibuli la nini tena?
Vaa, unaingia kama ninja. Leo hata mkeo akikuona sikujue. Unataka tukute tena kama jana mpango wa hoteli.
Ah, diva hii tena ya mabaibui.
Vaa nini wewe? Yaani leo hata mkeo akikuona.
Ah. Sasa nikindo akinikuta na ile baibui ndo mtasema nini?
Sasa atakujua. Wewe tulia.
Hmm? Haya.
Leo anaonekana kama sio. Yaani leo hata akikuona unapitiliza mwendo na leo sikuachi.
Hmm?
Niko nyuma yako.
Diva sasa sielewi. Ya mabaibui. Kwa hiyo angalia.
Uone niko serious kiasi gani.
Unanikaba sasa hivi, unanikaba huko.
Wewe uliza baibui uonaje wale wanawake kwa Kongo?
Ah. Mm.
Yaani leo hata akikuona.
Mm. Hamna kusema.
Bado kabla msahau.
Mimi kidogo tafadhali bwana mtishi.
Sasa mimi na yeye nakwambia sikujue.
Eh. Basi hapa tena wanyongo watuone tena.
Tulia basi.
Kuna nini? Ah, hii sasa hii mbona sipumui?
Sasa ndani mkiwa akikuona atajua.
Sipumui kidogo. Ndio watu wanapata kata. Hebu nitoe kwanza hivi midude. Nashindwa kupumua unajua.
Mbona hujataka kutoa mbele ya mkeo pale?
Hmm?
Mbu, hebu geuka bwana wewe. Mbu.
Wewe mke wangu kupita mbele ndio nini sasa? Si kwa nini ndo kaona?
Sasa mbona hujamwambia pale kwamba unasikia joto?
Wewe jana pale wewe umeangalia vipi noma unaendeta vipi?
Hamna lolote.
Hmm?
Sasa mimi nilikwambia nyata. Kilichokufanya haraka haraka kabla la asubuhi kitu gani?
Kwani nilikuwa sinyati? Kwani nilikuwa sinyati pale?
Sasa mkeo kakuona jele jana.
Mimi najuaje? Mimi nikajua mpaka kama umempanga, yaani natokea hivi ta na yeye huyo.
Bwana wewe usiniletee maneno mengi kama watu wanaenda kununua supu Vingunguti. Vua ile dude langu nishika batili.
Ah.
Na hii ndo na mwanzo na mwisho. Siku nyingine huna njia ya kuingia humu ndani baba, usiingie.
Mwanzo mwisho.
Chumba changu kionekana kituo cha polisi. Sitaki ekaeka na mkeo.
Sinaingia tunafungua mlango naingia.
Kwako.
Bwana wewe.
Au kodi kwa baba mwenye nyumba mwenye mdomo mrefu unanilipia gari.
Hmm?
Bwana wewe, hebu niache nikaa chini. Unaletea mahaba kwa uko kwa mkeo yule.
Hmm? Yeah, hivi kwa nini unapendaga sana ukaksi?
Mimi nilikwambia.
Sasa
Tusini umesahau. Unapewa lift ndio upige naoni. Busu lako la uongo niendee mie.
Mungu vipi?
Asante.
Karibu sana.
Niambie mpenzi wangu.
Poa, nikumisi.
Yuko wapi huyo mwamba?
Amesafiri, ameenda Morogoro.
Ndio nakuona mbona ukana una uoga uoga, lakini mtu umesema amesafiri.
Wewe unamjua mume wangu alivyo. Anashtukizaga tu, nataka kushangaa.
Ah, kama amesafiri ameshasafiri hivyo, hakuna shida.
Wewe ogopi.
Nilipita mara moja na nikasema nikucheki kwanza.
Asante. Nakumisi.
Wow. Nazidi kupendeza tu sasa hivi. Mtu mzuri.
Asante. Buda, kwa umekataa kunywa chochote kweli?
Ah, unajua nilipotoka huko nilikuwa niko fresh. Sasa nilivyoona tu simu yako nikasema chap, siwezi kuizembea. Ah, asante.
Ninapokufungulia hivi mume wangu anakujaga ghafla.
Kwani wakati unanipigia simu si uliambiwa kwamba amesafiri?
Amesafiri, ndio amesafiri leo asubuhi. Lakini yule mzee akiamua tu akikurupuka huyo.
Ah, kama amesafiri ameshasafiri, watakuwa uwe na amani.
Yaani tena wewe una amani kuliko mimi mwenyewe. Buda ubadiliki.
Mimi ni yule yule, miaka nenda miaka rudi.
Nimekumisi sana.
Asante.
Niambie lakini.
Mungu ni mwema.
Nilikuwa tu nimekumisi nikasema nikupigie kuna vitu je unishauri.
Mimi nipo kwa ajili yako muda wote, saa yote, nipigie, nipo.
Buda, kwa unataka kuniambia wewe hauna msichana sasa hivi?
Ah, nikiongea kutoka moyoni. Wewe ndo mwanamke wangu. Unajua hivi vitu vingine ni kutokana na mambo ya uchumi, alafu tutakutana na watu wana misuli mizito, mtu ana ndinga na maisha mazuri, tunashindwa kupambana nao. Lakini kutoka moyoni sijawahi na sitawahi kumpenda mwanamke kama wewe.
Kweli.
Trust me. Ni vile tu sometimes tunazidiwa yani, lakini na ndio maana hata nilivyoona simu yako nikasema muda huu lazima nikamuone.
Wewe tena wewe.
Nini?
Na miluzi unaipiga.
Kuna shida gani?
Shida uioni. Kwa unajiona kama umeshinda goli la penalti.
Una penalti vipi?
Unakumbuka maneno nilikwambia siku ile pale pabu?
Bado anaendelea.
Unayakumbuka? Hilo ndo swali.
Ah, ile sasa yalishia papo pale pale.
Yaliishia pabu kwako. Kwangu ndo kwanza yanaanza.
Yanaanza vipi?
Basi
Hivi wewe unadhani mimi nawezaje? Yaani kwa jinsi unavyoona nawezaje kupata mwanamke zaidi yako wewe? Kwa sababu hivi vitu vinatoka ndani unajua. Sio tu kwa sababu unamuona mwanamke, vinatoka ndani.
Wewe wako unanidanganya.
Haki ya Mungu, yuo mimi nakupenda. Oh.
Thank you. Wewe utakuja tukutwe hapa. Tunatakiwa tu nani kwanza.
Sikiza hiyo.
Nini? Buda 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 buda.
Ngoja. Yo, si umeniambia kwamba jamaa amesafiri?
Nimekwambia atatushtukiza, waga anakuja tu vupa haeleweki.
Lakini yu wakati nakuja, si umeniambia kwamba amesafiri?
Mbona uogopi?
Ah, kama amesafiri amesafiri, watakuwa uwe na amani. Eh?
Buda.
Usinifanyie hivi.
Buda buda, subiri.
Ngoja yu, sikiza yu.
Twende twende.
Okay.
Twende.
Sasa kama nilikwambia pabu yaliishia pabu kwako, kwangu mimi anaendelea tena, safari amefika paka chumbani kwangu. Upo? Kama nilikwambia lile lilikuwa trailer, ili ndo picha halisi. Yaani sasa hivi jifanye shani mwagama kweli. Ulikuwa unachezea hao kina Yuyu na kina Maenjo dukani, kina Echi, kina nani, huu muziki mwingine baba. Nimenyonya maziwa ya mama yamejaa kwenye mapafu full. Hapa nilipo nikibeua napata harufu ya maziwa ya mama. Yaani safari ukinisikia nimeua mtu baba, ndo wakati huu. Jifanye mara. Yaani nakuachia kwa mkeo tu. Kwa sababu mkeo ninajua halali yako. Lakini zunguka kwengine, habari yangu utaipata. Nikishindwa kuwaua wao, limbwata nitalokupa baba, utakuwa unatembea na mpira wako hivi.
Sasa kutembezana na mipira yote ya nini?
Unanisikia? Unaniambia kwa juu juu.
Tatizo nini? Tatizo nini? Yaani mambo ya mipira yote ya nini?
Yaani tatizo ni hivi leo kuingia kwenye chumba changu. Ndio tatizo.
Nitakuwa siingii tena kama vile.
Kwanza alikwambia unaondoka nani? Baba hapa una wiki. Si ushamwaga mkeo unaenda Morogoro.
Eh?
Wiki unaimaliza huko ndani. Embe.
Eh? Wiki sasa wiki hadi.
Yaani uje leo uondoke leo? Kakwambia nani? Kutokea wapi? Futa hilo faili. Yaani kama wasauzi wenyewe wanakuambia ungenile ungenile. Baba ushaingia ushaingia. Mpaka wiki ndo mlango ule utauona. Cheka, ila habari ushaipata.
Ndio wiki hiyo.
Sasa wewe unaniuliza mimi nimefanya nini?
Wiki wanaume zako huko unasema wiki
Hivyo ulikuwa unaniona mimi na mambo ya wanaume hapo? Pengine mkeo huyo.
mke wangu aje huko.
Nani? Nani?
Mimi.
Mkeo.
Eh?
Ingia chooni. Chooni.
Ah, shona sasa kuingia. Kwani huko kuna nini?
Nakuja. Nakuja.
Shosti.
Karibu shoga yangu.
Yaani hapa nilipo. Na tatizo.
Tatizo gani mpenzi?
Uko sawa lakini?
Ah, niko sawa. Tatizo gani?
Usicheke, sio mazuri. Nakumbuka yule ex wangu niliyekwambia yule.
Ah, yule kafanyaje? Toba. We.
Yeye amekuja.
Mbona umeshika magene?
Na Shani hayupo. Na mimi kama unavyonijua kwa yule sichomoi. Na Shani mume wangu hata sijui yuko wapi. Na mimi ninachotaka mimi lolote na liwe. Lakini nimekuja uniazime kondomu tatu.
Hivyo hivi mzima kweli wewe? Mie usingo huu umenikomana na mpaka unanitoka magaga mikono mnatoa wapi?
Sasa mimi sitaki kumzalia maana na niko kwenye siku za hatari unajua. Bana naomba kondomu yangu.
Sina wewe ushaikuna ndani na mtu. Mie shoga yako kama unavyonijua na ukuli mpaka umeniota magaga kondo mnatoa wapi ndugu yangu?
Bana Diva angalia angalia basi.
Sina bwana, ningekuwa nao ningekupa kanuni dukani kwa Maenjo.
Sasa nitapata mimba sitaki kumzalia.
Ndio kanuni dukani kwa Maenjo.
Mama Angel.
Sasa si anajua una mmeo, pengine anajua mwezi utazika ndani kwa ajili ya mmeo kuzitumia. Kanue bwana, wewe sikaja hapo unajichia stress shoga yangu na wewe. Fanya hivi. Kanue dukani. Basi baadaye mimi nitakuja huko nje. Ah, shoga. Toka kwanza huko chini, toka. Hivi unajua wewe na mkeo mtaniua nini? Toka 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 huko chini.
Hebu kwanza unajua mimi sielewi unajua.
Hivi unajua wewe na mkeo mtaniua?
Huyu mwanamke katumwa au kaliniona mimi naingia? Yule mke wangu kuja kuomba kondomu kweli?
Kwani si umemsikia hapa? Au kumsikia?
Mimi sielewi unajua.
Usichoelewa kitu gani na wewe umemsikia mkeo hapa alichosema? Au kumsikia? Kwa hiyo unapenda vya wenzio. Vyako wewe ah. Cha kisura hivyo mpalama. Na bado. Hapa hapo.
Kaka haja kuomba kondomu kweli.
Shani usinichoshe ujue. Sitaki kupigana kelele na wewe ndio. Saa hizi jioni jioni hii muda wa usingizi naanza kuupata. Wewe kumsikia mkeo anasema hapa. Au unajizimisha data. Au nikuweke speaker masikioni ndio usikie. Ukumbuke maneno aliyoongea.
Mimi naenda huko. Mimi naenda huko.
Wapi unakwenda na nilikwambia hapo unakaa wiki? Unaenda wapi?
Kwa mimi nimwache aboe.
Kwa hiyo vya mkeo vinauma, si ndio? Vya watu wengine vinapita tu vinateleza au sio? Uoda. Vya mkeo sura imekushuka, jicho limekutoka baba. Pambana na hali yako, bado hujasema. Hapa uondoke. Uondoke hata uniangalieje hapa uondoke. Kama ulikuwa una usingizi tafuta usingizi upande ulale.
Nisikilize Diva. Tena nisikilize. Unajua naweza nikamuokoa mke wangu yule asiliwe. Mimi bora nirudi. Unanielewa je?
Mbona mimi hujanituma mtu aje kuniokoa nisiliwe? Au ndo vya mkeo vinauma?
Uokolewe ili iweje? Diva. Diva nisikilize. Umenielewa? Tena nisikilize vizuri Diva. Yule si mke wangu Diva.
Wewe unajua pengine na mimi mke wa mtu au unaniangalia kwa juu juu? Shani, tusipigizane kelele, nilishakwambia tangu mwanzo. Kama mkeo anauma mwenyewe mke wa mtu vile vile, kama ulikuwa hujui ndo na mimi nakupa habari. Sijui unanielewa?
Kwa wewe mke wa mtu.
Habari ndio hiyo. Au ulikuwa unataka na mimi siku mume wangu aje mlangoni hapo ndio uone kama naye vinamuuma.
Acha mimi. Nisikilize, acha mimi niende, acha mimi niende, acha mimi niende, acha mimi niende.
Shani, nimekwambia kaa chini. Naomba kaa chini, tusitibuane saizi mashetani saizi jioni jioni. Naomba kaa chini. Kama mkeo angekuwa na shida naye angekupigia simu. Kwani yeye hajui ex nani mume nani? Mbona haja kutafuta wewe kukwambia?
Ex gani? Ex gani? Mbona ndio hujawahi kuniambia kama ana ex? Mbona hujawahi kuniambia?
Sasa mimi nikwambie mambo ya mkeo mimi yananihusu nini? Wewe ulijuaje? Wewe unajua wewe ndo wa kwanza. Chefu. Panda ulale bwana wewe. Usitibuane saizi.
Panalalika tena, unaona panalalika.
Ah.
Panalalikaje?
Vya mkeo vinauma, vya wake wenzao bado hujasema.
Buda, nimeenjoy.
Nipo kwa ajili hiyo. Yaani mimi kazi yangu nipo kwa ajili ya kukufurahisha. Sikuja hapa kwa ajili ya kutoa boko tu. Hata hivyo umeimprove na kitu umeongeza. Vipi tena?
Una akili kweli. Nimeimprove nini?
Mambo yetu na kitu nikiona kidogo, alhamdulillah.
Sasa wala kunisikia una msichana mwingine.
Haitakaa itokee.
Buda.
Sikiliza Yuyu.
Buda.
Wewe ndo mke wangu wa maisha. Unamuona mshikaji yule wa kuitwa Shani? Umekaa kiwogo. Sikiza nikwambie. Shani yani amevamia mahusiano ya watu.
Umenuna.
Nisikilize, mimi nataka kuondoka huyo muda.
Halo. Uende wapi?
Fanya utakapofanya, mimi nataka kutoka.
Hivi nilivyokuambia hapo kwa wiki hujaamini.
Nishavurugwa. Niko wiki vipi mimi humu nakaje wiki? Sinaweza nikafa kwa pressure humu.
Kwa pressure ulikuwa unawapa wenzio leo huku kesho kule kesho kule unakipeleka wenzio ulikuwa kwa wapi pressure?
Kesho ipi bana wewe unasikiza maneno ya watu na wewe umeshaanza kwa nani maneno ya watu unasikiliza mimi na mambo hayo wapi na wapi.
Nilikwambia nini muda ule? Shani usinivuruge. Tena usinivuruge. Sijui unanielewa? Kisa kusikia mkeo yuko na ex huko masikio yamekusimama utasema mbuzi aliambiwa anachinjwa siku ya 40. Baba hapo umefika. Maumivu yatapoa na mchezo utaendelea huko. Nilikwambia ukiingia hakuna pa kutokea, unajisahaulisha. Nuna, garagara, lia, omboleza, ukimaliza pomaliza maumivu baba, panda kitandani pale. Sebene liendelee.
Sasa wewe ungekuwa unataka vipi?
Sema pimbi kwa sababu alikuwa na vichenchi fulani hivi. Mbona kama una wasiwasi? Kuwa huru.
Yaani wewe unanishtua.
Hayupo.
Wewe ndio uogopi tena. Buda.
Sikiza yule. Kwanza tageti ambazo mimi ninazo najipanga kwa sababu sasa hivi sio kama yule. Umeshanielewa? Plani yangu kwa sasa hivi mimi nataka nikuchukue mazima tukaishi. Wachane na yule mpumbavu. Yuyu, mimi naamini mimi na wewe tunapendana. Kuna vitu tu ambavyo vimeingilia kati hapa. Na yule boya ndo aliyevuruga kwa sababu ya vile vile hela. Umeshanielewa? Nataka nikuchukue sasa hivi tuishi pamoja. Amini.
Unajua unaongea kama virahisi. Lakini mimi nakupenda.
Nashukuru. Nimetimiza wajibu.
Sasa ngoja nataka nikasuke, niende na sokoni, sijajua ratiba yako wewe.
Ratiba Mimi kwa sababu sina tatizo lolote na sina changamoto yoyote, mimi nadhani nitakuwepo hapa, nitaondoka hata kesho asubuhi. Kwa hiyo uwe na amani tu, kama unaenda utaenda, ukirudi utanikuta, mimi nipo hapa. Au
Hamna shida, hamna shida. So
maana kitu ambacho mimi nakiona nilichokifanya pale, naona kama
kweli
nahitaji.
sasa haina shida we kuwa na amani hapa, lakini naomba dakika moja kidogo, naenda hivi kwa jirani mama.
Usijali, mimi nipo hapa, ukija utanikuta.
Feel free kwenye friji ukitaka kitu.
Wewe kaokoe mchezo, kaokoe jahazi, uangalie.
Niokoe jazi gani? Mbona mimi hujanituma mtu akuja kuniokolea? Tena sasa giza ndolo linazidi kuingia, panda ulale mambo yaendelee.
Niendelee nini? Mimi
He? Sawa utaki. Wewe ni mkeo kaenda kuburudika kule, wewe kuburudika utaki. La jipe mwenyewe. Sawa kama wewe upo huku unaburudika, mkeo anataka aburudishwe na nani?
na sawa.
Na kiburudishwa unanuna. Umejilia vyako wewe, mkeo kuliwa vyake unaona nini? Ubaya inauma, sindano inachoma.
Kaona katufe kwa ukimwi, si ndio?
Kama ukimwi tulishakufa kitambo. Hapa saa hizi tunakuza kuza mambo ndo kama haya.
Nisikilize.
Nani?
Mimi
Mkeo karudi tena. Leo hapa pazito. Tena pazito kama pamefungwa na mganga kutoka Sumbawanga. Muda ule pale mkeo ameingia, nilikuwa nimepata pressure. Kisingeli chako cheupe cha unaonekana uko chini umevimba, utasema papai ambayo linataka kuunguliwa kutoka juu ya mti. Msikize saizi amia upande ule kule.
Upande gani?
Usinivuruge, amia upande kule.
Ah bwana, mtakuja kuni mimi bwana, kama vipi mimi natokea hapa hapa bwana.
Nakuja, Shani amia upande ule kule.
Ah.
Amia unasemaje?
Mimi natokea.
Utokee ili weje?
Ah.
Mkeo umetokea kwangu. We, sio leo wala sio zamani na haitokuja kutokea. Naomba ingia huko chini.
Diva.
Nakuja yule. Tena ingia, sogea kule, kule mwisho kabisa. Usiletee kaeka saizi hapa.
Diva.
Nakuja. Ingia vizuri. Maana muda ule nilikuwa ninapata eka kukuangalia wewe.
Wewe nakupigia hodi au unachelewa kunini kufungua kwa nini?
Ndugu yangu, nilikuwa nimelala mwezi. Usimuona muda ule pale uko umeniamsha usingizi, niambie shughuli. Vipi?
Safi. Hapa na furaha.
Wacha we.
Nimefurahi.
Kama nakuona.
Yaani nimepata vitu ambavyo sijapata muda mrefu.
Wewe ex ananihamasisha kani muone vile. Imejaa tele sio.
Nimeridhishwa.
Wacha.
Nimeenjoy.
Wacha mambo ya ex hayo.
Yaani Shani ataka aende huko akae hata mwezi.
We, no hayo. Akae huko huko alipo, kwa dunia inabadilika. Ex yuko full package.
Yaani sana.
Chezea. Watu people. Kama namuona huyo ex shogangu mpaka leo jino linakutoka la mwisho.
We.
Ehe, vipi ulienda kwa Maenjo?
Mmenjo wapi? Nimeuza mechi.
Haya mara ngingingingi mtoto kafana na ex unamjibunisha.
Afu unapenda kunitisha wewe.
Mdomo koma shogangu, naongea tu kama masiara. Maana kuuza mechi sio mchezo kwa mtu ambaye sio mumeo.
Bana, lakini nimeenjoy. Kilicholeta sana sana nataka aondoke.
Yaani bado yupo.
Sasa nashindwa nimtoeje?
We yuyu, mbona una balaa tena la mwaka?
Mimi sijui, japo nimefurahi lakini naogopa Shani akija.
Sasa kumwambia ondoke umeshindwa.
Nataka unisaidie. Si unajua tena ukifika pale tukiwa vimaneno.
Wewe tena kutakatagi ubavu.
Yaani yule kwanza hapendi kuongea. Wewe ukishafika pale na unavyoongea ataondoka twende.
Ex tena anafanya kamia.
Yaani sasa unajua naogopa. Shani anaweza karudi muda wote kama unavyomjua.
Basi shoga yangu tangulia, nakuja sasa hivi.
Hey, basi wewe nawe usichelewe lakini.
Bwana nakuja sasa hivi.
Humu ndani sijui unafanya nini, yaani unachelewa.
Amna bwana, sasa hivi nakuja, nabadilisha tu nakuja sasa hivi.
Usizidi lisaa. Unaweza ukachukua
Sasa yani sasa hivi nakuja navaa. Haya.
Haya.
Nini?
Yule nikuta nimekufa kwa pressure huku.
Uchulo ndani ya chumba changu sitaki. Tena nilikwambia sogea kule. Hapa mwanzo mwanzo unasubiria nini? Umeyatafuta.
Twende tukamtoe wote.
We kuweza.
Twende tukamtoe wote, twende tukamtoe wote.
Naomba toka huko chini panda kitandani baba ulale.
Twende tukamtoe wote.
Nakuleta tamthilia na shoga yangu.
Umemla. Anamtivia, anamtivia.
Shani sitaki kelele ujue.
Haiwezekani. Anamtivia kabisa, kampiga choo ya mtoto. Kweli.
Wewe hapo umepiga show ndogo. Panda bwana wewe, mimi niko shoga yangu saizi nikamsaidie kumtoa ex.
No, twende twende.
Anauma, mke anauma wewe.
No, mke anauma.
Nisikie, twende.
Uende na nani? Nimekwambia panda pale ulale, uende na nani? Mbona sura imemshuka tuende. Kuweza.
Mimi nikirudi namfukuza yule mwanamke, simtaki tena.
Hiyo ya kwako wewe, lakini baada ya wiki kupita ndio huyo ukirudi unamfukuza. Morogoro umerudi? Au ndo waenda leo warudi?
Kwa hiyo wiki na yule jamaa atakuwa anakuja kila siku anajigongea tu, si ndio? Wiki nzima.
Mnapenzi na vyake uliwa. Kaoge.
Hey.
Vipi?
Poa, uko poa.
Ndo umeshamaliza mambo yako?
Naona naangalia angalia.
Ah, vipindi vyenyewe sivielewi wala nini hapa. Nikasema ngoja nikusubiria hapa. Kavipi tuenze ndani kwa sababu naona hapa pashaboreka.
Eh, buda.
Vipi?
Sasa nifanye tuangalie bwana kidogo.
Mimi hata sielewi wanaonyesha nini hapa.
Ni nzuri hii tamthilia. Hata nikikuelezea unaweza ukaelewa. Sio lazima uwe unaifuatilia.
Achana tamthilia bana. Twenzetu ndani.
Sasa si tupo ndani tayari, nataka tuende ndani gani? Karibu. Karibu. Karibu rafiki yangu.
Asante.
Karibu sana.
Mida ndio hii shoga yangu. Sasa ngoja nimpigie kiguu shoga yangu kwanza tukageleta usije tuja. Kuna mgeni.
Yaani, kuna mgeni.
Mambo.
Safi.
Buda, huyu rafiki yangu ni jirani yangu anaitwa Diva.
Ndio mimi naitwa Diva, mama mwenye nyumba ukipenda.
Nashukuru kufahamu.
Asante.
Diva, huyu anaitwa Buda, ni rafiki yangu wa zamani mpaka leo.
Ni rafiki yako? Rafiki yako?
Wa zamani sana.
Rafiki yako, rafiki yake Shani.
Diva.
Hivyo ungeniambia kama una mgeni mimi ningeleta miguu yangu hapa.
Hamna shida bwana, hana shida.
Eti mgeni. Au bora ikiweza tunaangalia tamthilia sasa hizi.
Hamna, ukiangalia ina shida.
Ah, kwa hiyo nawe ni timu moja na wewe timu tamthilia.
Hainisumbui.
Ah. Basi sawa. Shani vipi?
Basi.
Hajapiga simu tangu asubuhi. Basi tumpigieni Shani jamani, tumwambie tupo hapa kama familia na wewe na rafiki yako. Kuna ubaya gani jamani? Tunapiga naye tu stop. Yuyu.
Hamna shida. Hapana, hata hivyo alikuwa anataka kuondoka tu.
Msije mkasema Diva katoka ndani kwake kaja kunifukuzia rafiki yangu.
Hamna.
Subiri mama.
Dada, wewe una tatizo?
Hapana, tatizo hakuna. Ila ninachotaka tuweke mambo hivi. Mambo yanyooke, yafuate mfereji, maji yafike bondeni. Sawa, kinachofuatia hapa, hebu ngoja kwanza tumpigie Shani. Tumpigie Shani, tumuulize kama rafiki yako anamjua. Maana mimi aliniambia Diva mimi nasafiri niangalizie mke wangu.
Yo, sikiza nikwambie. Yo.
Sijui unanielewa?
Ngoja niwaache kidogo maana naona hapa mna story nyingi za kupiga.
Hamna shida, hamna shida. Hamna shida.
Jamani, kuna urafiki kweli hapa?
Subiri nikutoe. Nakuja Diva. Hata hivyo amekuja muda mrefu.
Hivi wewe mgeni uogopi kuja kwenye nyumba za watu wenyewe hawapo? Mtakuja kuchoma moto siku nyingine mseme watu wamewazamilia vibaya na maisha yenu. Jamani, mwenye nyumba hayupo, baba kajiachia chumba kikiki kwenye kochi, wewe uogopi? Watoto wengine hawana uoga, sijui mama zao waliwazaa usiku, sijui walizaa kwenye mashimo. Shoga yangu, jitu limekaaje usiku, umelitoa wapi?
Maana kina unamsema sana.
Umekuja kumsifia ex mama, sijui ex kanipandisha nini? Nilikuwa nina kimwemwe cha kumwona lakini mbona mwengu anamuongesha lakini nafsi shoga yangu inanifaa. Jitu mama hataki kunipiga ngumi moja. Niko mwanya mama.
Unitisha.
Ndio ex yule shoga. Sasa bwana Shani kama ndio hivyo.
Bana usimseme sana.
Shani baba watu papai. Shoga nawe. Huyu ex umemtoa wapi? Tuangalie tamthilia yetu tuangalie. Mbona alikuwa ananiwekea kivumbi naona pumzi inanibana, kajaa chumba chote.
Mimi nadhani na hamu tena hiyo tamthilia nilikuwa nataka tu aondoke nipumue.
Hivi nisingekuja angetoka humu ndani. Ukome siku nyingine wewe unanilipa mbwa eh. Sio unanitoa toa mwenyewe nilikuwa ninaeka eka zangu kuja kunifukuzia mgeni mwenyewe.
Yo. Ngoja mimi niwaache.
Kaka anavigimbi kapigana mieleka WWE. Wewe hujamuona hiyo unaogopi.
Kupenda wake za watu shani utauponza, una mkeo ndani shani ungetulia. Ona huyu na yule, yule na huyu, wote hawaelewani kwa sababu yako. Nyumba umechafua wewe, nyumba ina tafulani, haujamwacha mtu, wote umetembea nao wewe. Paka mange wa dukani umepita naye, mke wa mtu Shani, naomba uelewe hizo tabia zako mpaka mkeo anazo, au mnafundishana umalaya mje mpate tuzo. Shani, Shani, una nini Shani? Shani, Shani, tabia gani hiyo? Shani, Shani, una nini Shani?